Unapotenda kosa au unapotengeneza mlango, tunasema inakuwepo hati ya mashtaka. Sasa ile hati ya mashtaka shetani akiishika, yani yeye ataitumia muda anaoutaka yeye. Kwa hiyo unaweza lisitokee leo wala lisitokee kesho, likaja hata likatokea mwakani. Shetani tunasema yuko focused, yani anapiga kwenye faida ya Mungu. Kama kuna uzao umetoka na una hasara, ila kuna dhambi au kuna hati ameishika kwenye kizazi hiki, kile kizazi anaweza kakiruka, kwa sababu hapa hamna zao la Mungu. Amina. Anasubiria pale auone uzao wa Mungu kwenye ile familia. Kwa hiyo litapokuja Mungu ameweka kitu kwa mtu fulani, sasa pale pale na yeye anakiona. Sasa pale pale anatumia ile hati. Huwa anatupiga pale ambako kwenye mafanikio. Unawezekana pia hata kama umeanza biashara. Amina. Biashara inaonekana ni nzuri, lakini pale unapotaka kuanza kupata faida, shetani anaileta hati yake ya mashtaka. Anakuwa na hati ya kuipiga ile biashara. Amina. Sasa unashangaa Mungu, kumbe ile jambo umelifanya mwaka uliopita. Kwa hiyo Mungu hatufungue. Yaani ujue unapotenda kosa alafu ukaliacha. Yaani ujue mimi naombea mtu, yani sio leo, sio kesho, ila ninajua tu utakuja kuchezea kipigo. Amina. Sasa sisi tumepewa ufahamu. Inawezekana haya tunayopitia sio ya kwetu, au inawezekana haya tunayopitia kuna mambo katika kuungama, katika kutubu, katika kuomba rehema huwa hatuyasemi, tunayaacha, tunalichukulia rahisi rahisi. Amina. Yaani unajua, kwa maana tunasema yale makubaliano kwamba njoo saa 9, hukuwa na kitu chochote kinachokubana, ukaja saa 10, alafu haukuomba, na usipoomba rehema katika ule muda unasahau. Lakini ile hati shetani anayo, anatulia tu, wewe unaendelea nayo tu, maisha yanaenda tu, anakuangalia. Pale ambapo anaona kuna zao la Mungu, ile hati ndo anakuja nayo. Juzi nilisema habari za kwamba Mungu na shetani ni hoja kwa hoja. Kwa hiyo hata akija na ile hati ya mashtaka, Mungu hawezi kumkatalia kwa sababu ina uhalali, ina madai halali.